Ali atwasomeno.
Tufungue Biblia zetu katika Injili ya Yohana 16:7-9.
Sawa. Ine donsoma Ibembe unge asome Iswahili.
Mimi nitasoma katika lugha ya Kibembe, mwingine Kiswahili.
Ieta ine namubwela. Namubwela mabene bene. Esi mu ete esi mukwateleche ole kwane oya. Lumbaka mga ine shaya. Mwatelecha tashi chwe umule. Namga naya inamila umule nake anawotwa i amubwelelela balanga nsenge alondo abobe abolole na alubanja lwa abecha o awalondo abobe lumbaka tamwa kwachiche ine o alondo abolole lumbaka ine naya kwa tata na benu tamushi emone ine longe abechangi
Amen. Kwa Kiswahili
Waswahili nakumbaka
Tunasoma katika jina la Yesu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya hukumu ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Amen.
Abechangi bwe
Imanishimwe.
Tatolonge nalusalonge luyona abecha nikelele bawuna batangulia babutuni na a
Hakuna budi tena kutanguliza maombi, tayari wameshatutanguliza kwenye maombi.
mano makambo matwasomano
Maneno haya ambayo tumetoka kuyasoma
matenjilwe na Yesu
yamesemwa na Yesu mwenyewe
ekyanga ya etile ndakano na bake bakendeho
wakati alipoagana na wanafunzi wake,
niwa amuma ni ya yake
baada ya kwenda kwake tu kwa babaye,
kwaseki oyila ubale wake ntema
atawatumia Roho wake au msaidizi mwingine.
ndochibwe tunatocha
Swali labda tuulize,
ukyo ntema wa mma
huyo Roho Mtakatifu
wa ambile au wole muamba mambo benyi
ulitumika au unatumika kazi gani?
awa tutenda butubunga busatu
Ni hapo tutazungumza maneno matatu tu.
ikambo lalo bale olito tenda
Neno la kwanza la mwanzo,
ukyo ntema wa ma wailo bwelelela balanga nsenge
huyo Roho Mtakatifu umehakikisha kwa wanadamu
obanda na msau wa bobe
juu ya dhambi.
lelo ikambo letu lya kwanza ikambo letu lya abele tutenda ukyo mtema wa ma wilo bwelelela balanga nsenge obanda na bolole
Hilo ni neno letu la kwanza. Neno la pili ni kuhakikishia juu ya haki,
na yesi ato atendeni bo ukyo mtema wa ma wachilo bwelelela balanga nsenge obanda na lubanja lole mubu
na la tatu ni kuhusu kuhakikisha kwa wanadamu kuhusu hukumu ambayo inakuja.
mamu imakambo masatu matutenda lolo
Ni haya matatu asubuhi ya leo tutakwenda kuzungumzia.
tuso uya ni ikambo letu lya lubale
Basi neno letu la kwanza ni hili.
tatenda mtema wa maha
Nimesema Roho Mtakatifu
wachilobwelelela mbanga nsenge ubanda na alondo abobe
umehakikisha juu ya mwanadamu kuhusu dhambi.
na bobe ele ee
Basi dhambi ni nini?
bobe ele e
Dhambi ni nini?
ino zambi chile mo etabatu ele e
Hizi dhambi ambazo tunafanya ni nini?
Biblia motenda nwe bobe le libela ibela mi a e ibunja mi a e ya mwene o
Biblia inasema kwamba dhambi ni kwenda tofauti na mapenzi ya Mungu
au ema bila bya onda mwene o
au kukataa yale Mungu anayohitaji.
bobo ibobe amona kole kele chito lakini ochile mo ya kinyume ya mapenzi na mwene o ato ingele Wabobunja ya mwene bobo ibobe.
Hiyo ni dhambi. Ikiwa wewe ni Mkristo lakini unaenda tofauti na mapenzi ya Mungu, Hata uingie kanisani ukishavunja sheria, hiyo ni dhambi.
Na bobo bobe bwanjiche ale.
Na dhambi imeanza zamani,
Ikyanga bye olo cha wetu Adamu na Eva.
wakati mzee Adamu na Eva mama
Mwele ndalo.
katika bustani
Bayilo bunja mia ya mwenao.
wameenda tofauti mapenzi ya Mungu.
Na ibale alolo lo kwebe lo suku.
Na hapo siku hiyo
Nlanga nsengi ilo balwale mabobe.
mwanadamu amehesabiwa mwenye dhambi.
Obibe bikyanga be echila nlanga nsenga abalwa nwale mabobe.
Alipohesabiwa mwenye dhambi mwanadamu huyo,
Yesu Kristo atule lumbakalu icho honya betu balanga nsenga.
Yesu amekuja ili kwa kutuokoa sisi wanadamu.
Itabu ya Yohana ile mutenda bili alo ndukula tatu soma Yohana ntoba na nchinji omina na nto bisatu na nchinji omina nto.
Hatusomi, lakini ukifungua Yohana 3:16,
Ile mutende abecha onjile balanga nsenga.
kwa maana jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo,
Ana chutanga wake mwana weni Yesu Kristo. Mwe wose wa wacha Yesu Kristo.
ili kila anayemwamini
Tashi e welonge ale na ale.
afe tena milele,
Utwaso pata bulamu bwale na.
ana uzima milele.
Abe changi.
Imanishimwe
Lo ondola mwene ombutu.
upendo wa Mungu kwetu sisi.
Ewe Yesu asitenda bino.
Yesu amesema mimi sasa
Isha kwacha Yesu bule bobe.
kutomkubali Yesu ni dhambi.
Mtu ngeta kwacha Yesu ucho mtu ale mwabobe.
Ikiwa mkubali Yesu wewe ni mwenye dhambi.
Nga Yesu ale nge Yesu ale musongolo abe na bole mu ema na mu yaki numi ya Yesu.
Ikiwa anakushauri na unaenda tofauti na mapenzi yale ya kushauri, hiyo ni dhambi.
Bole bobe. Osome tabu ya Yohana Injili 15 na nchijo 23.
Yohana 15 na 23, usome hapo utasikia hilo.
Tatu soma atenda bino wa ema ina Yesu.
Atusome, lakini amesema hivi: anayekataa mimi Yesu ni Yesu huyo amekataa Baba.
A ema na tata. Amuna kobe wana ema Yesu.
Ikiwa wewe umekataa Yesu,
Ope mina Mungu wose wa ema.
hata Mungu pia umemkataa.
Na bibi Yesu dale ndole.
Na ndani yako Yesu hayumo.
Ato tangi bio bilo tanga.
Hata utaki kiasi gani, hata ufanye chochote, Yesu hayumo ndani mwako.
Ato ete e. Yesu tachibe ndo. Nakatenda niwe wachule.
Yeye amesema kwanza amekuja ili atuokoe katika dhambi.
Lumbakalwa atuonye mbubi. Lakini owe wana ti ema.
Lakini wewe ukimkataa Yesu, hayumo tena ndani mwako.
Ta ele lole. Ina eba balanga nsenge ba ilo ema Yesu.
Ijapo wanadamu amekataa Yesu
Waichilwe na seke.
ambaye ametumwa na babaye,
Na bwabo bube bwose tabikyo tabwakake.
na dhambi zako zote asiposamehewa, yule anayekataa Yesu yule,
Ulya mtu wa ema Yesu ulyo. Wana ema Yesu na vyake vyose.
ukimkataa Yesu na mambo yake yote,
Wabe bube ubobole yani.
dhambi zako zitakuwa pale pale tu.
Mwa wa achole yani.
Mwako na kuja pale tu.
Mwa wa achole yani.
Mwako pale tu.
Ndekele chito.
Basi Kristo
Achelela le mtolemo ole muikoa.
ni mtu ambaye anayejioji kila siku.
Oma mwilola.
Ujicheki kila siku.
Ole oba na tembela amwa awacho o watole muikoa.
Usikuwe na zoezi tu ya kubakia bakia jinsi ulivyo.
Waingela kwa kanisa twalondobola bino bino.
Unaingia kanisani bila kutamka neno lolote, wewe iko katika hatari.
Ule matari. Tali ni kambo la mweneo mbili ate.
Sio mimi, ni Biblia ndio inashuhudia neno la Mungu.
Cha kwacha Yesu bole bobe.
Utukubali Yesu ni dhambi.
Ngawa ema Yesu bole bobe.
Ukimkataa Yesu ni dhambi.
Nana ubele tabu oyo ande Amatayo 15 na nchijo mama be na bisa.
Basi nakwambia uandike Mathayo 15 na 23, uandike.
Ye etantema wa ma.
Roho Mtakatifu
Ole mubwelelela batu.
anaambia watu waziwazi,
Mtu wose wacha Yesu.
yeyote asimkubali Yesu yumo dhambini.
A ele mbobe. Abe chatu kwele mi.
Mungu aturumie.
Abe chatu kwele mi.
Mungu aturumie.
Wacha kwacha Yesu.
Asimkubali Yesu
Okwa ele mbobe.
yumo dhambini.
Bina bele byangeli.
Ni heri
Tomwache Yesu.
tumkubali Yesu
Twa kakelo betubu.
ili tusamehewe dhambi zetu.
Yesu asu ebetubu.
Yesu atuoshe dhambi zetu.
Lelyo ikambo letu lya lubale.
Hili ni neno letu la kwanza.
Ikambo letu le abe.
Neno la pili basi,
Yatenda niwe mtema wa okyo mtema wa ma.
huyo Roho Mtakatifu
Ole mosongola be tibalanga msanga.
unatushauri sisi wanadamu juu ya haki.
Obanda na bulole. Bulole aho unatenda bulole le haki. Haki.
Haki bolole
Au usawa sawa.
au mbelebene
Ike mebembe na kwatelecha enge bulole ito ba eto ya nyoro ele bwa
Ukweli ni kitu ni kuwa nyororo hivi kabisa.
Nkele chito tikyoba ale bino ale munyatanyata mapenya.
Mkristo atembee kama nyoka nyoka hivi? Hapana.
Nkele chito ikyo nyatela mbolole.
Anatembea kwenye haki.
Na Yesu awunga onda betu bange niwe tobe balole.
Na Yesu anapenda sisi tuwe wenye haki.
Lumbaka wachulo kangola bolole waseke.
Sababu yeye amekuja kutoa uhaki wa Baba.
Tonyatele bolole.
Tutembee kwenye haki.
Wana ondi ya mwikolo nyatela bolole bwa
Ukihitaji kwenda mbinguni,
Abe chatu watele chema.
Mungu atusaidie asubuhi ya leo.
Yesu oda tobe balole.
Yesu anahitaji tuwe wenye haki.
Ngatona babalole.
Tukiwa wenye haki, mbingu ni yetu.
Mbingu ile yetu. Bilio ikambo letu le abe.
Hilo ni neno la pili.
Na twabutenda onda nabo bolole.
Tumeshasema kuhusu haki.
Ewe Yesu ali mwibocha niwe ewe ibolole.
Yesu alijiita yeye ndio haki.
Na onda betu bange tobochibwe balole.
Anahitaji hata sisi pia tuitwe wenye haki.
Itabu ya
Kitabu cha
Yohana wa kwanza tulaye monanchichi we nani.
Yohana wa kwanza sura ya kwanza ya 8.
Ali mwibocha niwe ewe abecha inlole.
Anajiita yeye ni mwenye haki.
Naka onda betu bake bato tobochibwe balole.
Na anapenda hata sisi pia tuitwe wenye haki.
Nga wana bo changa wana bo ba ete ya Yesu obelole.
Ukiwa ndani ya Yesu ni lazima uwe mwenye haki.
Towe mtu wa machongo machongo.
Usio mwendo wa nyoka nyoka.
Wana bo wa machongo machongo.
Ukiwa mwendo wa nyoka nyoka, macho machongo,
Bulamu ya mwikolo tabule bwobe.
uzima kwenda mbinguni sio yako.
Bulamu ya mwikolo tabule bwane.
Uzima kwenda mbinguni sio wangu, sio wetu sisi wote.
Tabule bwa betu bo. Ubigo tonyatile mbulu.
Kwa hiyo tutembee kwenye haki.
Tato tenga twani ikambole asatu.
Hatukawi. Neno letu la tatu.
Ikambole tole asatu.
Neno letu la tatu,
Huko mtima wa ma.
huyo Roho Mtakatifu
Ole mokwelelela balanga msengo.
unabilia wanadamu kweli kweli
Ubandana alondo alubanja.
juu ya hukumu.
Lubanja e.
Hukumu ipo mbeleni.
Lolambelene. Lubanja lolambelene.
Hukumu iko mbeleni.
Lolo lubanja lolambelene.
Hiyo hukumu iko mbele yetu.
Tusome itabu Isaya
Tusome kitabu cha Isaya
uli 18 na nchinji wi 12 mpaki 15.
sura ya 14 na haya 12 hadi 15.
Umata ngusoma Isaya
Ngoja tusome hapo. Isaya 14
i 12 mpaka 15.
12 hadi 14.
I 12 i 18 i 12 i 15.
Isaya 14 12 hadi 14.
Tusome hapo.
Tunasoma Isaya sura ya 14 mstari wa 12 hadi 14.
14. Ndiyo.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi! Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa! Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. 14. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Amen.
Amen.
Ala chatu ele mi.
Mungu aturumie.
Ano atasomeno.
Fasi hii tumesomea Isaya.
Natenda nuika mboletele asatu lole lubanja.
Nimezungumza neno letu la tatu ni kuhusu hukumu.
Wa muhito shetani ono tole mowe baeba.
Shetani ambaye huyu tunamjua,
Wabele mubuchi wale mtonde walo.
yeye amekuwa alfajiri ya nyota,
Malaika wa kwanza wa bele wa bele ubiselela mwanao.
malaika wa kwanza Mungu amemtumainia sana, lakini yeye
Lakini ewe hapo ndila siende echumbe ya aya echumbe ya Yesu.
alihitaji awe nafasi ya Yesu.
Hano atosomena motenda no Yesu amtopi na balanga
Sehemu ambayo tumesoma, Yesu amesema kwamba alimtupa duniani.
Na itabu ya Ufunuo maomi mabele ni omi.
Ufunuo wa
Ufunuo wa Yohana maomi mabele ni omi.
Yohana 20:10 inasema hivi:
Ele motenda bino. Ale mo ale lwa lubanja.
anatiliwa hukumu,
Wa muhito ale mo ale lwa lubanja.
anasubiri hukumu wa shetani na huyo ambaye anachunga.
Ilolo lwa ubolekelelo. Nangole mo mwana to ale moto obakani.
Ikiwa kama unaona anatusumbua,
Lole lumbaka lwa e ungetana ye wimwene.
ni sababu haendi peke yake, Moto ni mkali mno.
Aya aleka. Uno bana babu malingando sisi amo aya aitanine o chino suku o Goma.
Mzee Malenga pale amenyoesha moto ambao umepita pale Goma,
Ambo keno ya Goma abela hatari.
kwa uhusu volka pale ya Goma.
Wale kilimona oni na nafuta.
Watu nilipoangalia yale mimi nikayavuta moja kwa moja.
I aya abe elo wa mwito wa.
Ni hiyo ambayo shetani imetiliwa hiyo.
Ano aya ta abe elo abe tubalanga mse.
Moto huu si wetu sisi wanadamu.
Lakini ngeto so okwa.
Ikiwa kama tutaingia kwenye moto huo, ni sababu masikio yetu ni magumu.
Lole lumbaka lwa meto matu. Wa mwito.
Shetani ametiliwa moto huo
Abe elo aya. Hamu bake ba malaika ba mwachike.
pamoja na malaika ambao wamekuwa naye shauri moja.
O mwikolo kwa bele malaika cha abecha.
Huku mbinguni kumekuwa malaika wa Mungu,
Lakini chabetile ike mi a e la mi a e twatenda ano la mi a e.
lakini wamevunja sheria ya Mungu huku juu, wamefuata mkondo wa shetani,
Bachangana na shetani. Ebo bange bale mulekelela lubani.
na wenyewe pia hukumu na wasubiri.
Malaika cha mwikolo cha bale cha mwikolo cha taka.
Wamekuwa watakatifu mbinguni wa malaika,
Cha ilo wangu anokyo shetani.
lakini wameanguka pamoja na shetani, wanasubiria hukumu hapa tunasema.
Bale mulekelela lono lubanja lole. Abe chato kwele miti.
Mungu atuhurumie sana.
Ngo nasoma itabu ya Petro wa kwanza.
Ukisoma Petro wa kwanza,
Wa Abele sura chibele na nchijwa binati. Petro wa Abele
Petro wa pili sura ya 2 na mstari wa 4,
sura chibele na nchijwa binati. Babo ba malaika bale mulekelela lubanja.
hao malaika wanasubiria hukumu hiyo ya Mungu.
Lolo lwa Abele. Lubanja lwa asatu.
Hukumu ya tatu
Lole lwa nlanga nsengo.
ni hukumu ya mwanadamu.
Mulanga nsengi yo.
Mwanadamu ni wewe, ni mimi.
Ina. Na we Yesu atenda bini.
Na Yesu amesema hivi,
Ale mutenda niwe kwitabo ya Yohana 3 na nchinji wi omi na mwenje.
ukisoma Yohana 3:17,
Niwe abe cheta ichile wake mwana.
Mungu hakutuma mwanaye
I ale la betubalanga nsenge to ale lolo ba.
ili sisi tuhukumiwe,
Baka betubalanga nsenge to yiwa.
bali sisi tuokoke.
E ibi ko to di amona on.
Hiyo ni kusudi la Mungu.
Itoma Yesu o omwiko.
Ndio sababu huko juu mbinguni Yesu
Acholwa nyi ilongwe anona wa mwito.
amekuja hapa kwenye mapambano na shetani ili sisi tuokoke.
Lubaka to nyibwa. Iele motoma tole Mungu mapambo mamwena.
Ndio maana maneno ya Mungu yanahubiriwa kila leo.
Si eta mtema wa mawa sitenda bibi.
Basi Roho Mtakatifu anasema hivi asubuhi ya leo,
Niwe ole mo mtema wa mawa ole motobwela niwe ole motobwela ole motendelela ole mobwelelela balanga nsenge nibo lubanja luleho.
Roho Mtakatifu anahakikisha kwa wanadamu hukumu ipo.
Itabu ya Ufunuo 15 na nchinji wake wa maomi mabele na 15.
Ufunuo 15
Sura ya maomi mabele na 15.
20, Ufunuo wa Yohana 20:15 inasema hivi:
Mtu wose wacha kwacha wa mtu wose washamona wacha salangwa mbele etabo
yeyote yule asiyepatikana katika kitabu kile cha uzima,
ya bulamu uchishi mone o ele etabo ya bulamu
yeyote asiyeona jina lake katika kitabu cha uzima,
amanyeni waibo yingela lolo lubanja lwa aya ale na ala na ubwela ni Yesu achule
ajue moja kwa moja hukumu inamsubiri, moto wa milele. Basi tunasema Yesu amekuja ili atuokoe sisi, lakini Roho Mtakatifu anatuambia hivi, yule
lumakicho wanyabe lakini ntema wa mao ndo watubwela bini niwe oja usimone lya kichi na taliande kwa mpetabu ya bulamu
asipona jina lake katika kitabu cha uzima wa milele,
ucho amone ale na lolo lubanja lwa ale na
huyo anasubiria katika hukumu ya milele.
ao aya abe elwa wa mwito
Moto ni wa shetani na malaika zake.
ubibyo byachelela tosenu elolo lubanja
Kwa hiyo ni heri tuepuke sana hukumu hiyo, tuepuke hukumu hii ambayo ilikuwa mbeleni.
tosenu elubanja lola neto tokwache Yesu twana kwacha Yesu bila bene betu tatole muyo ya matongo macho
Tukubali Yesu, tukimkubali Yesu kweli kweli, tusikuwe kama macho macho kwa kumfuata Yesu,
to epo ambolo to epo ambawa
tunaingia mbinguni na tutakuwa kweli ya hukumu.
ma tata mwamba kanse
Mama, baba, kijana, mvulana, msichana,
bile bijanga bya bechukuilo kila mtu manguilola
ni wakati wa sisi kujicheki, kila mmoja jicheki
ano aya ano aya ano ale mute atenje aje bijanga byucha Yesu ne nusangwa nile seke seke
amoto hiyo ambayo anasema sema. Wakati Yesu atakapokuja mtakuwa kweli kweli mkamilifu.
mango alimo itu ichi
Labda kuna mmoja ambaye anasumbua, ambaye anaweza kuwa sawa kizuizi.
Hina chibelowe. Omangwilola.
Uwe unajicheki, ujicheki katika maisha yako.
Omango so awabente. Wana so awabente.
Ukicheki maisha yako unaepuka hukumu hiyo.
Uwepo ana na lolo luba. Kwa maliza twatenda
Kwa kumalizia, tumesema
miambo mambo twatenda ubanda na makambo masatu.
juu ya mambo matatu:
Ubanda na mambo wa mtema wa ma.
kazi ya Roho Mtakatifu.
Twatenda mtema wa ma ole mobwelelela mlanga tsenge.
Roho Mtakatifu anahakikishia kwa mwanadamu
Msao wa bobe.
kuhusu habari ya dhambi.
Byatielela tokwache Yesu.
Ni lazima tukubali Yesu ili tusamehewe dhambi zetu.
Weto bobe bukaje. Ikambo la kwanza litwatenda.
Hili neno la kwanza tumesema.
Ikambo letu le abe.
Neno letu la pili, Roho Mtakatifu unahakikisha kwa wanadamu habari ya haki, habari ibabulule.
Twatenda mtema wa ma. Ole mobwelelela balanga tsenge. Msao wa bolole. Wiba haki. Byatielela kelesito obuchibwe mwene bolole.
Basi kwa hiyo inabidi Mkristo uitwe mwenye haki, uitwe mwenye haki Mkristo.
Obuchibwe mwene bolole. Wana buchibwe mwene bolole.
Ukiitwa kwa jina hilo Mkristo, Yesu anafurahi hapa mbinguni.
Yesu ale mutwakilwa mwikulu. Ikambo letu lile atatu.
Neno letu la tatu tumesema neno kuhusu Roho Mtakatifu.
Twatenda ho mtema wa ma. Ole mobwelelela balanga nsenge.
Huyo unawaambia wanadamu kuhusu neno hukumu,
Msawo lubanja. Lubanja lo abetu.
hukumu ya Mungu.
Bina bele byangine.
Ingekuwa heri tujicheki
Byachelela tuilole. Tuilole yetu mitema.
katika maisha yetu
Twasenu elolo lubanja.
ili tuepukane na hukumu hiyo.
Ikyanga bio eke.
Wakati ulipo,
Omango eta busuku bwa ya.
kunapokucha, kunapoingia, mimi kati ya Yesu, mimi na Yesu, mimi niko kweli kweli mwenye haki.
Busuku bwa ila. Atusambelana abecha. Ainenile sekeseke. Mambo ali imo ito.
Labda kuna mmoja au mbili kidogo tu, usharati upo tena au uwe tena au sema tena uongo, lakini kuna kadogo tu ambako kanakusumbua.
Ichi no. Tukio eta boeke. Tole yakani. Tukio chimbelela bantu. Lakini ali imu itu ichi tu. Ya ubaka. Uilole.
Ujicheki.
Twani ilola. Twana basekeseke.
Tukijicheki tukiwa kweli kweli haki,
Tusena lolo lubanja.
tutaepukana na hukumu hiyo.
Mwene ombe atubariki.
Mungu atusaidie.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema tukimbie hukumu. Amen.
Amen.
Tukimbie hukumu. Basi nawaalika tuwe wima.
Atawakusanya wote waliompenda kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake kuwa sifa ya Yesu.
Kama nyota, kama nyota,
Kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake kuwa sifa ya Yesu.
Abecha wetu mwami sosi uli ubanda na bikinyosi. Manu mangu na bikyanga tata tuli hano mbele yobe mwana wa Mungu. Tuli mubucha wa mwami kemecha tata uobobe manga bichabe shibo mwana wa Mungu. Waobucha Yesu bila bikuyele mwana wa Mungu. Tatuna ba isha uli mwana wa Mungu. Shie tatu tule mbuka tata tuli uwocha mwana wa Mungu ukia lobo obe mwana Yesu. Tunyata bikelo bya tu obo awange tatuna ba isha eno itibila obe. Tobocha malaika wabe tata ba muchinde leto hatulinde bosa mwana wa Mungu. Na unalembe obe na pelo tobe tata atangulie mbele yetu mjina la Yesu. Amen.
Karibu mama.